Jiunga nasi ni asubuhi njema, na sasa tupo katika sehemu ya pili ya kipindi hiki ambapo ni magazeti. Mimi ni Ezekiel Mambopo na moja kwa moja nianze na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo na tunaambiwa Kabudi anena mambo mazito, ni kuhusu miswada ya madini kwa kamati maalum ya Bunge. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini vile vile bei ya petroli dizeli ya shuka na wanne wauawa Kibiti wakipambana na polisi, askari wanasa silaha za kivita, msako washika kasi, polisi kanda maalum Kibiti yaanza kazi rasmi. Ndivyo ambavyo gazeti ya Habari Leo inaonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. Mtanzania Fikra ya Kinifu lenyewe lina habari inayosema miswada ya ncha kali ya washa moto, Ndugai aeleza sababu za kuikubali kwa hati ya dharura, Shivji Lissu Zitto wafunguka. Na habari nyingine nasema chungu tamu bajeti kuanza leo. Na vile vile ukiachilia mbali habari hiyo, kuna habari nyingine nasema maharage zao lisiloshuka bei halina msimu. Ndivyo ambavyo ipo katika ukurasa wa 16. Ni makala hiyo ambayo moja kwa moja utaweza kuipata. Sauti ya Watu Tanzania Daima, bajeti ya milioni 40 kung'ata leo. Ndivyo ambavyo inaonekana bajeti ya 40 shilingi milioni shilingi trilioni 40, ndivyo ambavyo inaandika hivyo. Lakini habari nyingine inasema Lissu aongoza Tanzania Law Society kuisulubu serikali, ndivyo ambavyo inaandika gazeti la Tanzania Daima. Lakini polisi wanyoosha mauaji Kibiti, wanyoosha wauaji Kibiti. Habari kamili ni ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine inasema Spika awalipua wapinzani bungeni, awashangaa kuliita bunge dhaifu, asema yawezekana kuwa na matatizo. Ndivyo ambavyo gazeti hili la Uhuru linaonekana. Habari nyingine inasema mkoa wa kipolisi Rufiji waanzishwa, RPC Pwani ahamishiwa huko, polisi yaua wanne Kibiti, petroli dizeli bei ya shuka. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti. Lakini kuna habari picha hapa inamuonyesha Rais Dr. John Pombe Magufuli na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Augustine Mahiga wakimsikiliza Waziri wa Mambo ya Nje wa Norway Borge Brende Ikulu jana jijini Dar es Salaam. Ni gazeti Uhuru linavyoonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. Daily News ukurasa wake wa mwanzo unasema safisha safisha katika sekta ya madini kuanza rasmi, ndivyo ambavyo gazeti inaonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. Na habari nyingine inasema bei ya mafuta ya shuka licha ya kuondolewa kwa baadhi ya tozo katika mambo ya barabarani au vyombo vya moto. Lakini habari nyingine inasema Benki ya Dunia tayari yaidhinisha bilioni 179 kupiga jeki sekta ya elimu hapa nchini. Ndivyo gazeti Daily News inaonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. Ukurasa wa mwisho ni michezo moja kwa moja, tukianza gazeti hili la Daily News ambapo tunaambiwa Stars wao kupambana walau kuibuka na ushindi mara moja dhidi ya Bafana Bafana. Na habari nyingine inasema uwanja wa Taifa sasa kuwekwa katika viwanja vya kimataifa na moja kwa moja upo katika nafasi nzuri hivi sasa. Uhuru upande wa michezo na burudani, Venus Williams aua mtu, ipo ngazi ya kimataifa hivyo, Ronaldo apata mapacha, ndivyo gazeti Uhuru linaonekana. Lakini kwa habari za hapa nyumbani, Stars matumaini makubwa COSAFA, hatima ya wagombea TFF kujulikana leo, ni gazeti Uhuru hilo. Tanzania Daima upande wa michezo na burudani, Simba SC kujadili mrithi wa Aveva leo. Lakini FIFA waliamsha dude, watuma ujumbe kujua mbichi na mbivu kesi ya vigogo wa TFF. Lakini mbunge aibana serikali kufufua riadha. Mtanzania upande wa michezo na burudani, hatima ya Karia TFF leo, kamati ya uchaguzi yamtaka apeleke vielelezo kuridhisha uraia wake. Lakini Simba kuvunja mkataba wa Bwalya. Ndivyo ambavyo gazeti Mtanzania inaonekana katika upande wa michezo na burudani. Lakini Habari Leo lenyewe upande wa michezo na burudani, Malinzi atoa ya moyoni, ni yepi hayo? Basi ukurasa wa mwisho unayo undani wa taarifa hiyo. Lakini RT kuburuzwa mahakamani ni kinini, ni sababu ni nini? Basi moja kwa moja gazeti hili lina undani wa taarifa hiyo. Magazeti mahususi kwa habari za michezo peke yake, nikianza na gazeti Bingwa, tunaambiwa Yanga wamempa nini ajibu? Awagandisha vigogo Simba waliokuwa wakimsubiri kumteka, ghafla awazimia simu.
Lakini nafasi ya Aveva Kaburu, Hans Poppe Collins, Kasim Dewji vitani Simba. Nafasi ya Aveva na Kaburu, Hans Poppe Collins, Kasim Dewji vitani Simba. Lakini Bosu aikomoa Yanga, ataka milioni 100 kusaini. Kivumbi TFF, Karia adaiwa si raia wa Tanzania. Simba wajipanga kuwaokoa Aveva na Kaburu. Ni gazeti Bingwa ukurasa wake wa mwanzo, ukurasa wa mwisho sasa. Ni kimataifa zaidi, waliufiata Pogba awashushia dongo mashabiki Man United. Muuaji wa Mexico aipania Chile, mchezaji wa Ujerumani huyo. Kipigo cha Ujerumani cha mvuruga kichwa Hernandez maarufu kama Chicharito. Venance akabiliwa na kesi ya mauaji. Ronaldo aonyesha mapacha wake. Championi, gazeti pekee ambalo pia nalo linaandika habari za michezo pekee, linasema Yanga yashusha kifaa kipya, ni kiungo mkata umeme kweli kweli. Lakini huku Aveva Kaburu wakiwa mahabusu, huku Aveva Kaburu wakiwa mahabusu, Hans Poppe aleta striker Mzambia. FIFA waingilia kati ishu ya Malinzi ni kivipi? Basi gazeti hili lina undani wa taarifa hiyo. Yanga SC kumtambulisha Ajibu wiki ijayo. Makamu wa rais TFF aambiwa si raia. Simba ya Okwi ubingwa mapema tu, ni Mkude anasema hivyo, nahodha wa Simba huyo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ni michezo, lakini kimataifa, Ozil anabaki, Pogba awazodoa wanaoiponda United, ni Ujerumani Chile fainali mabara. Ndivyo ambavyo gazeti hili ukurasa wake wa mwisho linaonekana na ndilo moja kwa moja linatufanya tufike tamati ya habari za magazeti yaliyotufikia hapa studio, ikiwa ni sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema. Mimi naitwa Ezekiel Mangopo, kwa niaba ya wote walioshiriki katika kuletea matangazo haya, akiwepo Omar Mtangilwa, Ali Salum pamoja na Sande Mwakanosa kutoka hapa Channel 10. Basi tukuache ndio kutazama vipindi vinavyofuata, lakini kutoka kule radio yuko DJ Muta na moja kwa moja atakupromoshea muziki mwanana wenye mahadhi ya Afrika. Endelea kutazama Channel 10, endelea kusikiliza Radio Magic FM.